Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Sisi tunakupasha na kujuza habari mbalimbali kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania, na sio Tanzania tu, mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, lakini sio Tanzania tu, mpaka huko nje ya nchi, yani Ulaya huko tunakuletea habari na kupasha ewe mfuatiliaji wa Sam Media. Na kabla hujafanya chochote tu, ni kusihi uweze kusubscribe ili hata siku nyingine uweze kufikiwa na habari zetu kwa wakati wote na muda wote ule kiurahisi kabisa bila shida yote. Nami sitaki kupotezea muda wako wala kuchosha, lakini habari kubwa ya leo ambayo inaenda kudondoshea mezani ni kati ya mchezo ambao utaenda kuchezeka hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ifikapo saa 1 kamili jioni, kati ya mnyama Simba yani Simba Sport Club na Mbeya City katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, ni nani ataweza kujinyakulia pointi tatu? Je, Simba Sport Club ataweza kujinyakulia pointi tatu au Mbeya City ndio ataweza kujinyakulia pointi tatu? Hatujui, lakini ubishi na utata wote huo utaenda kuishia hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini tunakumbuka mara ya mwisho mnyama Simba aliamua kumfuata Mbeya City kipindi cha nyuma, alimfuata Mbeya City huko mkoani kwao Mbeya, na hatimaye wakacheza mpira ambao tunaona katika kipindi cha kwanza Simba aliweza kuongoza goli moja, na hatimaye baada ya mapumziko pia tunaona waliweza kurejea uwanjani pia, lakini tukaona Mbeya City naye akaweza kurudisha lile goli na hatimaye wakasawazisha, yani wakatoka sare 1-1, na hatimaye wakaamua kupata pointi 1-1. Lakini Mbeya City pia ameamua kufunga safari yake na kutoka huko mkoani Mbeya na kumfuata mnyama Simba huko jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Amesema amejipanga kweli kweli, amekuja kumshikisha adabu mnyama Simba, na Mbeya City amesema hizi pointi tatu lazima leo ataweza kuzichukua hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ifikapo saa 1 kamili jioni. Sasa sijui ni kweli au ni uongo au walikuwa wanajipaisha, sijui. Sasa leo tuone, lakini mnyama Simba naye amesema naye amejipanga vizuri, yuko vizuri kweli kweli, kwa sababu amefanya usajili pia wa kutosha. Sasa ubishi na utata wote utaenda kuishia hapo ifikapo saa 1 kamili jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikusihi tu uendelee kusubscribe na kulike na kucomment na kushare katika sehemu mbalimbali, maana wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media.